Kila kitu Gachagua nasema Wakale, Wakale. Ndio hiyo nataka kusema ati ninasikia mnaongea Kikale huko. So what? Kama maaskari wametuma bahati mbaya ama nzuri wamekuwa ni Wakale. So nataka kuwekelea Wakale. Wakale walikwambia waende uchukue loan ya 2.2 billion. Kuna watu kutoka Rarieda walikwambia waende uchukue loan ya 2.2 billion. 2.2 billion kujenga nyumba ya kukaa tu peke yake. Eh? Upambane na hali yako. Laana inakufuata. Petro ndio Peter alikataa Yesu before jogoo iwike. Ulikataa Raila kieupe kimchana, ukaenda kwa nani? Kwa huyu anaitwa nani? Mwenda Saka aliiba kura ya Raila Kibaki, mwenye alileta vita Kenya hii. Alishindwa 1.8 million votes, 1.8 aka kupitia kwa Martha Karua akaibia Raila. Mkakuwa marafiki, kaacha Raila. 2013, 2012 mpaka 2017 ukakuwa minister. 2017 mpaka ukakataa Raila kabisa. Kama David, kama Peter I mean alikataa Yesu. Raila Ruto ni majukuu, mwishowe anakuja nini? Kinyume, yaja kinyume. Ha? Unachopanda ndio unavuna. Hivyo ndio hiyo. Kusema ukweli, nimeona saa hii in Kenyan time huyu Raphael Tuju, former SG wa chama cha Jubilee, former minister, former member of parliament for Rarieda, akilia sana. Lakini nikitaka kusema hivi, Kasimo baby, kusema ukweli, huyu Raphael Tuju apambane na hali yake, apambane kabisa. Ukikataa watu yako, aliacha Raila kwa mataa. Kulikuwa kuna nomination nakumbuka, akashindwa nomination ya ODM. Papa akampea, akanyang'anya mtu akampea ticket, akakuwa mbunge wa Rarieda. Ni kama yule Rasanga wa Siaya alishindwa na Duori, Papa akampea. Huyu baada ya Raila kumuonea favor, kumfanyia favor kubwa, akageuka baada ya uchaguzi kuibiwa wa 2007 akakuwa minister. Raila akamweka kama minister ya I mean ya communication. Kutoka hapa akakuwa wa Kibaki, akakuwa mtu wa mlima, akakataa Raila kabisa. Vile Yesu alikanwa before jogoo ifanye nini? Iwike. Eh? Alikataliwa kabisa hivyo. Alikataliwa Raila na huyo jamaa. Raphael Tuju apambane na hali yake. Okay? Ulichukua loan, the loan has accumulated to 2.2 billion, pesa mingi. Ulikuwa mtu wa Kibaki, you were dining with Kibaki, alafu ukakuwa na you were dining with Uhuru Kenyatta. Haukutaka kuona Wajaluo mambo yako, hata askari walikuwa wanalindwa, ulikuwa umewekewa askari, mama yako alikuwa amewekewa askari, sababu ulikataliwa na watu yenu. Haukuwa unapenda Wajaluo. Saa hii pambana na hali yako. Raila amekufa, unapambana na hali yako. Security yako amekufa. Unajua damu ya mtu ni kitu mzito sana. Hii ulimwengu. Someone's blood can haunt you forever. 2.2 billion auctioneers wanakuja kuchukua nyumba. Alafu saa hiyo nasema, hey, nyinyi mnaongea Kikale huko. Hata kama maaskari wanaongea Kikale, kuna Wakikuyu wanaweza ongea Kikale, Kikuyu ama Kikisii. What's wrong with that? Sababu unataka kuleta hii kitu ati sasa ni maneno ya tribal ama maneno witch hunting. No. Hii kesi imekuwa wakati wa Uhuru Kenyatta. Ulikuwa una dine na Uhuru Kenyatta, wangekusaidia. Umekuwa una dine together, you were dining together na mwenda zake mwenye aliiba kura ya Raila asubuhi na mapema, Kibaki angekusaidia. Hakuna mtu ulikataa Wajaluo kabisa. Wewe ulikataa Raphael Tuju, pambana na hali yako. Ulikataa watu yenu, ukakataa papa, ukakataa Wajaluo kabisa. Jina yake ikakuwa ni Njoro Kinuthia wa ng'ombe. Njoroge Kinuthia wa ng'ombe. Pambana na hali yako, wacha wakusaidie. Mtu yote Mjaluo usiitikie maneno ya Raphael Tuju.
Auctioneers wanataka pesa yao 2.2, na hii kesi imekaa pale court sana siku mingi. So usilete hapa siasa yako kwa serikali. We have nothing to do. I'm a government too. We have nothing to do na deni yako. 2.2 billion, mwanaume anajenga nyumba ya kukaa. Ndio ya kukaa. Imagine ingekuwa ya biashara ingekuletea vitu. Mimi ni nani nasema? Lakini ndio hiyo 2.2 billion unadaiwa. So usiweke Kikale hapa ati askari nasikia wanaongea Kikale. So what? Kwani Kikale sio lugha? Utaki Wakale waongee ama ni hiyo chuki Gachagua anakuwa nayo ati Wakale ati ni stupid aichi Lang'at. Lang'at ni mwana wa Mungu, ni Mkristo. I know Lang'at for many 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 years. Hakuambia wale watu waende kuua Ojwang. No. Ndio maana wameshikwa. Ndio maana wako kwa jela. Sababu they did something bad. So ni kuwekelea hapo huyu David Aichi ni mwana wa Mungu Kristo and very educated. Ukisikiza hata vile anaongea hakufanya kitu. So hii kila kitu Gachagua nasema Wakale Wakale, ndio hiyo nataka kusema ati ninasikia mnaongea Kikale huko. So what? Kama maaskari wametuma, bahati mbaya ama nzuri wamekuwa ni Wakale. So nataka kuwekelea Wakale. Wakale walikwambia waende uchukue loan ya 2.2 billion. Kuna watu kutoka Rarieda walikwambia waende uchukue loan ya 2.2 billion. 2.2 billion kujenga nyumba ya kukaa tu peke yake. Eh? Upambane na hali yako. Laana inakufuata. Petro ndio Peter alikataa Yesu before jogoo iwike. Ulikataa Raila kieupe kimchana, ukaenda kwa nani? Kwa huyu anaitwa nani? Mwenda Saka aliiba kura ya Raila Kibaki, mwenye alileta vita Kenya hii. Alishindwa 1.8 million votes, 1.8, aka kupitia kwa Martha Karua akaibia Raila. Mkakuwa marafiki, kaacha Raila. 2013, 2012 mpaka 2017 ukakuwa minister. 2017 mpaka ukakataa Raila kabisa. Kama David, kama Peter I mean alikataa Yesu. Raila amekufa kama umemkataa. Eh? Unajua damu ya mtu ni kitu mbaya, inakufuata. Nakwambia pambana na hali yako, wachana na maneno ya Wajaluo. Watu wengi wakikuwa na shida wanaweka PS Omolo hapa sababu ya kumuonea, sababu ni mtu mpole. Kitu ikifanyika mnaleta Wakale, ati Wakale askari wamekuja kuongea, ati mnaongea sasa. Wakale walikutuma uchukue loan ya 2.2 billion. Si hii kesi imekuwa tumeiona. Pambana na hali yako, pambana na hali yako ndio ujue. Ulikataa Wajaluo ukakuwa Kinoti ya Njoroge kwa ng'ombe. Eh, wewe Kinoti Njoroge kwa ng'ombe. Pambana na hali yako, waambie wakusaidie sasa. Waambie, usiambie Anyango, usiambie Oduoli, usiambie mtu yeyote ati kuja nisaidie. Ulikula peke yake, ulikuwa na dine na Uhuru Kenyatta na mwenda zake Kibaki wakusaidie. They had a big opportunity position ya kukusaidia, mlikuwa nao. Hii deni, hii maneno kwa deni. Wakati wa Uhuru Kenyatta hii deni imeenda sana, imeenda sana, imeenda sana. Saa hii imefika pahali koti imesema enough is enough, you have to pay the debt, you have to pay 2.2 billion. So una blame nani? Wajaluo? Pana. Nani? Wewe peke yako. Ulikuwa unakula, ulikuwa kwa raha zako. Pambana na hali yako. That's all I can say. Kazi mo baby. Kazi mo. Hizi kazi. Sina mengi. Share hii kitu. Naambia Raphael Tuju a take care. Asiingize watu kwa biashara yake chafu. Ndio hiyo nimeenda. Erokamano nyathiwa. Aheri marriage yenyu. Asante sana. Erokamano. Asante. Aye Cosmo Kipchumba Choy mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani ndani mpaka ime. Thank you. Thank you. Sina mambo ingine. Thank you. Erokamano. Erokamano nyathiwa. Erokamano nyathiwa. Thank you.